Baraza la vyombo vya habari humu nchini linapendekeza kubuniwa kwa mtaala wa mafunzo kwa wahariri na manaibu wa wahariri ili kuinua viwango vya taarifa za habari. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo ameelezea kufadhaishwa na kudorora kwa taarifa za habari huku baadhi zikikosa kuafikia viwango vya uadilifu.
Licha ya vyombo vya habari kuendelea kuthaminiwa kama chanzo cha habari za kuaminika humo nchini, baraza la vyombo vya habari limeelezea kufadhaishwa na jinsi baadhi ya taarifa zinavyoandikwa na kuwasilishwa. Afisa mkuu mtendaji wa baraza la vyombo vya habari David Omwoyo amesema visa vya taarifa za habari kukiuka maadili vimekithiri.
Literally you watch news 9 up to 10 15, it's obituaries, nani ameua na kama hajaua mtu nani ametusi mwingine and all that, isn't it? We rarely have inspiring stories.
Baraza hilo limewahimiza wahariri na manaibu wahariri kujibidisha kuchunguza na kutathmini taarifa kabla hazijawasilishwa ili kuinua viwango vya taarifa za habari.
But most importantly, and I hope the judges will help us, if we need to quickly develop a curriculum for sub-editors and editors. I honestly, because stories come in, isn't it? Against what benchmark do we clear stories as editors?
Wakati huo huo, baraza hilo limezindua tuzo za mwaka huu za ubora likilenga kuwatuza wanahabari waliotia fora katika sekta za utalii, mshikamano wa kitaifa na maslahi ya wanyama miongoni mwa nyingine.
Beginning this year now, we will award good journalism. If it is a health and medical story, it is a one health and medical story, the best story. It will be on TV, it will be on radio, it will be on news, there will be one story. And of course, there are runners up.
And sometimes people ask, what is in an award? Because sometimes some people feel like there's really nothing much to achieve from an award. But I can tell a lot of us who are products of these awards have excelled or have gone a notch higher because of those awards.
Joseph Wahungu, Darubini.